Nimehangaika sana kwa swala la michikichi, nadhani watendaji wangu wanaelewa. Kaenda mpaka wilayani Mahembe, nilipoenda mpaka Mahembe nikaandika nakala, nilipotoka nakala nikaingia mpaka kwa mkuu wa wilaya. Bahati nzuri mkuu wa wilaya akanipa hakiki, nikaenda manispaa. Manispaa nimetembea kule nahangaika, imefikia wakati wa kupanda michikichi, naambiwa niende nikachukue migazi. Nafika pale wananiambia unalimia wapi? Nikaambia ninalimia shambani. Mashamba yako sehemu gani? Nikaambia mashamba yangu mimi yapo Kazuramimba. Akanambia kama ni Kazuramimba nenda kaandike fomu Uvinza. Kaendaje kuandika fomu Uvinza wakati mimi oda imetokea kwetu Kigoma na mashamba yangu yapo kule, mimi ni mkazi wapo. Je, kwa mimi binafsi naomba kwa miche ambayo nimeiandaa kule na mashimo unipe kwa mkono wako mwenyewe, maana nimesumbuka sana.
Eka moja inapanda migazi kama 50,
Mimi utaalamu wangu nilikuwa naweka hatua 8
hatua 8, ambayo ekari moja inachukua migazi mingapi?
80
80. Haya, katika ekari 20 inatakuwa miche mingapi? Wekeni hesabu.
katika ekari 20 kwa hesabu yangu haraka haraka nimepata kama miche 2000,
2000, 1600. Mimi nitakupa miche 500.
1600. Nashukuru sana. Na lingine nashukuru sana.
Mvua ikinyesha njoo ofisini kwangu.
Na lingine
Ikinyesha wala usihangaike kwa mtu mwingine yoyote.
ndio,
Na mimi ukija kwangu natoa barua, utachukulia karibu katika kambi yangu ya JKT Bulombora. Na nilishatoa maelekezo.
nashukuru. Nashukuru sana.
Watu 20 wa mwanzo wanaoniomba naanza wa kwanza kuwapa. Wewe umekuwa mmoja wapo. Kwa hiyo usiwe na shaka, namba yangu unayo.
Nashukuru sana. Ninayo na.
Haya, uje moja kwa moja.
Oye.
Oye.
Kibirizi oye.
Oye.
Mimi kwa jina naitwa Sadiki Musa, mwenyekiti mstaafu. Kwanza kabisa nitoe shukrani zangu za dhati kwa Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya kwa kututembelea kwa siku hii ya leo. Mimi Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya nilikuwa na maombi matatu. Ombi la kwanza, eneo la Kigamboni, nafikiri umeshawahi kutembelea eneo lile, lina wananchi wengi lakini hawana huduma ya maendeleo ya jamii. Kwa mfano, kule hawana shule ya msingi wala hakuna shule ya sekondari. Sasa mimi nilikuwa naomba kwa nia njema, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, kule kuna wananchi wana maeneo yao ambayo hayajajengwa majumba. Kuna wananchi ambao hawajajenga majumba katika maeneo yao sehemu ya Rugazu. Nilikuwa naomba Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, maeneo yale wale wananchi kwanza ni watu wanapenda maendeleo, lakini vile vile wanania watu wao wapate huduma ya elimu karibu kuliko kwenda mbali, kwa sababu sasa hivi mtoto anaondoka umbali wa kwenda karibuni kilomita, karibuni nusu kilomita, wanaenda kusoma nani Ujiji, wengine wanakuja kusoma Buronge, wengine wanaenda Kumasanga. Sasa nilikuwa naomba hapa katika eneo letu la bandari palikuwepo shule, palikuwepo zahanati, na hivi vyote vililipwa fidia, na naamini pesa ya vitu hivyo ambavyo vilifidiwa hapo, hizo pesa zipo. Waite wale wenye maeneo pale waongee na viongozi wa kata, akiwemo diwani, wenye viti, afisa mtendaji. Basi ile pesa nani ambayo ilitoka kwenye shule pale nani Utunga na pesa iliyotoka kwenye zahanati wafidiwe angalau kwa gharama ndogo wale wenye mashamba, ili pale pajengwe shule. Maeneo yako wazi, yana mazao tu, hakuna majumba. Kwa hiyo wakipata shule pale Kigamboni itakuwa ni fursa nzuri kwa wanafunzi kuto kupata usumbufu.
Swala la kufanya biashara barabarani haliwezekani. Hata pale wanafanya biashara kimakosa sana. Nyewe wenyewe mnajua usimpake mafuta mtu kwa mgongo wa chupa. Mji unapangwa jamani. Na nimewaambia barabara njia 4 zitajengwa. Kwa hiyo hapa kutoka pale mtaona mpaka huku kuna barabara zitapita. Na kila tunapojenga barabara lami tunaweka na taa za barabarani. Ndio mpango wa sasa. Pale mmeona kuna daraja la chini kwa wingi wa watu. Sasa ule mpango unaokuja unakuja moja kwa moja mpaka unaelekea. Mwaka huu mtaona maajabu hapa yanapoendelea. Hapa barabara na taa za barabarani. Hilo wala hakuna shaka kuhusu taa za barabarani. Lakini la pili umesema kuhusu kujengewa shule. Mheshimiwa diwani anafahamu. Mimi ni waombe, wala huna sababu ya kwenda mbali. Kazi hiyo ni ya diwani, mwenyekiti wa mtaa na mimi. Na kuna moja tu sasa umezungumza.